Hey, mishe vipi ase fresh? Nashukuru kwa wale wote ambao mmesubscribe, mmelike, mmeshare kwenye my previous videos zilizopita nini. I really appreciate that. Kwa hiyo leo tukutane hapa kwenye naenda kuonyesha jinsi ambayo wewe unaweza ukaji unblock WhatsApp. Kuna ile inatokea mtu kakublock ukafanya nini zile. Kwa mimi nakuonyesha jinsi ambayo unaweza wewe ukatumia ukaji unblock kwenye simu yako, yani kirahisi sana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuingia kwenye hiyo WhatsApp yako. Ukishafungua WhatsApp yako, sijui unatumia WhatsApp gani, ngoja nikuonyeshe hapa vile mimi nafanya. Tuseme ya hii ndo WhatsApp yangu mimi kawaida, nataka ni block hii namba yangu nyingine ya BVJ Media. Kwa nitakachofanya hapa nitakuja kwenye block juda, sija block watu yani, kwa sijui hata kublockia. Wait hapa yeah, unakuja kwenye more, unakuja una click block. Yeah, block. Yeah, kwa sasa hivi hii namba yangu ya pili nimeblock. Tuseme ndio mtu ambaye amekublock. Twende tukaone hiyo kwenye ile WhatsApp yake ambayo mtu nimemblock. Na yes, sasa nikisha block, tuseme tuende kwenye ile namba ambayo imekuwa blocked. Yeah, simu kidogo iko slow. Yeah, hii hapa ndo nimeshaje, hii ndo namba ambayo imekuwa blocked sasa. Kwa mimi nikimwandikia message kule mshikaji, yani nikijibu kwa ile, kwa hiyo inamaanisha ameniblock, kwa hizo message zitakuwa zinaonyesha single tick tu kwamba amezuia tu ni tusiwasiliane zile, kwa message zitakuwa haziendi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe baada ya kuwa blocked, unakuja tu kwenye option hapo, unakuja kwenye setting. Unajua ukishakuja kwenye setting, unakuja kwenye account. Yeah. Ukishakuja kwenye account hapo utafanya kitu kimoja tu. Utakachokifanya wewe hapo utafanya ku delete my account. Uta delete your account, ambapo ukisha delete your account hapo utakuwa uandika namba yako. Ukidelete your account, kitakachotokea ni kwamba utakuwa umejiremove kwenye magrupu yote ambayo uko nayo, umepoteza history yote ya messages, zile chat zote zimepotea. Yani na hautakuwa na chat yoyote ile ukija kurudisha namba yako. Kwa hiyo utaandika namba yako hapa, then uta click delete.